Wewe Damu.
Mwenzetu vipi uko mfanya mazoezi?
Haya sio mazoezi, hii sio riadha.
Kumbe.
Baba Fezuri yule. Baba mnafiki yule. Kilichonikuta leo. Ndugu yenu leo amenikuta mama. Si nimekutana na yule kishoia. Nimekutana na yule kishoia mwenye kichwa kama vile jua linawaka. Kinang'anga. Nimekutana naye. Yaani huwezi amini. Wakati natoka zangu safari zangu ko, naenda zangu nyumbani. Nikakutana naye akaanza kuniita. Oh, shemeji simama. Mimi si ndio nikajua ana cha maana cha kuniambia. Bibi mimi kusimama. Nikasema labda atakunipa nini? Hela za chai. Kilichonikuta. Asinitandike mibao nini?
Umeona? Umeona kazi ya yule kipara eh? Mume, umeona sasa anachotufanya? Umeona eh? Eh, sasa jiongeze. Sawa, atatuharibia. Ndio nini sasa anafanya mambo kama kumpiga madamu wetu? Ah.
Kanipiga baba yule. Kaniwasha makofi. Kanidunda. Yaani kiasi cha kwamba ninavyokuambia nimeng'oa kucha, nimekata vikoko, nimeacha viatu, kila kitu baba Fezuri.
Sasa sikiliza Damu. Alichokifanya leo, hiyo ndo talaka yake.
Eh.
Yaani leo nikifika pale nyumbani nitakiwasha.
Yaani nitamuonesha kazi. Yaani yaishi mpaka inaisha. Unajua nitachomfanya? Yule sikamua kuchokoza vagi, akajiona yeye anajiweza, analiweza tifu. Kazi yake moja tu. Ni kumnyosha mwanzo mwisho.
Ngoja.
Nini tena?
Kingine unamfanyia makusudi na wanaume mule mule ndani.
Yule dawa yake sasa hivi ukirudi unakunywa pombe. Yaani unalewa uko chaka. Yule dawa yake baba. Na misigara unamvutia ndani mwake mle mle, sijifanya yule sijui anapumu sijui ana kifaduro yule. Puliza moshi wa sigara mpaka kiasi kwamba watu majirani kwa jua kibanda kinawaka moto.
Ila ngoja damu. Ole umepigika.
Sasa unacheka nini? Unacheka nini? Kumbe nyinyi mambwea eh?
Hamna damu.
Vishegeni kwa. Na msisahau kurudi na zawadi.
Haya, bye.
Haya poa.
Haya. Karibu. Asante. Karibu.
Za saizi.
Salama.
Samahani, Vunja Bei nimemkuta.
Umemkuta wewe nani?
Ah, mimi ni mpenzi wake.
Hey! Kama mpenzi wake na mimi mpenzi wake.
Na wewe mpenzi wake?
Habari ndio hiyo. Hivyo hivyo ulivyosikia, mimi ndo mpenzi wa Vunja Bei. Sasa wewe sijui nani. Kwa hiyo usitaki kuniambia na hiyo mimba pia ya Vunja Bei au? Hey.
Vipi tena? Haya, umekuja leo kwangu unafuata nini? Haya, niambie cha mara mwisho kwangu ulichokifuata kitu gani?
Ndo nimekuja nataka tuongee.
Kwani nishakwambia mara ngapi mpelekee mwenye mimba yake huo ujauzito? Eh? Mpelekee mwenyewe, nishakwambia mimi sikutaki, unataka kunigombanisha na mke wangu, kwani unataka nini wewe dada? Mimi nishakwambia sikutaki. Kwani unataka kunielewa? Unataka nizungumze kitu gani masikio yako kunisikia ninachokiongea?
Yaani wewe hapa sema tu ukweli, acha kumficha ficha huyu dada. Mueleze ukweli kwamba huu ujauzito ni wa kwako na mimi nimekuja hapa kwa mpenzi wangu.
Dada, sikia ngombe kitu. Fanya uende. Sawa eh? Huyu Vunja Bei sio wa kwako, ni wa kwangu mimi. Naomba uondoke. Tena ukome kuja hapa, umenisikia wewe?
Tena nakwambia iwe mwanzo na mwisho kufika hapa kwangu, naomba uondoke.
Chuki, visa, visasi, mateso, sababu moyo wangu nimejitoa kwako. Naona haya yanaonisibu yanaumiza moyo wangu, yaumiza moyo. Mbele sioni, natapatapa,
Pole sana. Ndo wanaume jinsi walivyo dadangu. Sawa. Haya yote ni mapito, Mungu atakushindia tu. Sawa kipenzi. Muombe sana Mungu. Yote yataisha. Na usilie, unamletea shida mwenzio. Sawa mamangu. Na alafu wewe ni dini gani?
Muislamu.
Basi naomba muombe Mungu sana. Amka hata saa 7, saa 8, muombe Mungu, yote yataisha. Najua hayo yote ni shetani, ila Mungu yupo, atakushindia. Hakuna jambo lisiloisha kipenzi changu, sawa? Usilie mamangu. Sawa? Naumia sana, huwezi amini. Naumia. Ila sasa nakusihi, naomba usirudi tena hapa. Sawa mama? Naomba usirudi tena. Utazidi kuteswa, utazidi kuumia. Sawa mamangu? Haya, nenda nyumbani kapumzike. Da. Ndo tuone jamani, sisi wanawake tunavyopata shida. Wanaume wanatutesa kama hivi kweli jamani.
moyo wangu yaumiza moyo. Mbele sioni, natapatapa, sababu yako wewe, sababu yako wewe. Tisa nilikubeba, ila ya mateso yalinizonga. Ukweli sina budi kukutupa we.
Dada, habari yako?
Salama.
Mbona uko mazingira hapa, una changamoto gani inayokusumbua dadangu?
Kiukweli kakaangu, mimi na matatizo makubwa sana. Yaani nina mzigo ambao nimeubeba, natamani kuutua lakini siwezi.
Pole sana dadangu, ningependa nikutie moyo kwa maandiko matakatifu ambayo yanatueleza ya kwamba ukisoma mstari Mathayo sura ya 5 mstari wa 4 inasema ya kwamba heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Dadangu, maandiko haya yanatuelekeza ya kwamba heri wenye huzuni, maana hao watafanyaje? Watafarijika. Ningependa nikutie moyo kwa wakati mgumu unaopitia. Najua unapitia katika changamoto kubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe dadangu.
Kakaangu, huyo Mungu ambaye wewe unamsemea, mimi nahisi hatamani hata kuniona. Maana kwa makosa ambayo mimi nimefanyia.
Sitosita kukutia moyo dadangu, maandiko yanasema kwamba njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, naye atawapumzisha. Najua kwamba unapitia wakati mgumu sana na kuna mizigo uliyobeba ndani yako. Hebu itue kwa Mungu, Mungu atakupumzisha mizigo unayoipitia. Ningependa niweze kukusomea maandiko mengine, ungepiga magoti niweze kukuombea katika maandiko haya matakatifu. Dadake, ningependa unifuatishe maneno haya ambayo yanapatikana katika kitabu cha Zaburi 51 kusoma mstari wa kwanza. Inasema, E Bwana Mungu, unirehemu sawa sawa na fadhila zako,
Bwana Mungu, unirehemu sawasawa na fadhila zako,
kiasi cha wingi wa rehema zako,
kiasi cha wengi na wema zako.
uyafute makosa yangu,
Uyafute makosa yangu,
unioshe kabisa na uovu wangu,
unioshe kabisa uovu wangu,
unitakase dhambi zangu,
unitakase dhambi zangu,
maana nimejua mimi makosa yangu,
maana nimejua mimi makosa yangu,
na dhambi yangu i mbele yangu daima,
na dhambi yangu i mbele yangu daima,
na dhambi yangu i mbele yangu daima.
na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Amen. Fumba macho nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu ali hai, tazama namleta mtumishi wako mbele zako kwa kila namna ambavyo anavyosumbuliwa na majaribu. E Bwana, Naomba mponye, naomba mrehemu, naomba mfinyange, e Bwana, sawa sana upendavyo. Naomba kamfungule milango ya baraka, mnyoshie mvua ya baraka, e Bwana Yesu. Kila magumu anayoyapitia yakapate kuondoka juu yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Pole sana dadangu, ningependa nikutie moyo ya kwamba kila siku asubuhi, usiku unapoamka, usisite kuweza kumwomba Mungu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Asante,
Naamini Mungu huyu tunamwabudu atajibu na atakupigania na atakushindia. Umenielewa dadangu?
nimekuelewa.
Haya, usijali. Sawa dadangu.
Sawa.
Basi ningeomba uweze kuamka uweze kuelekea nyumbani.
Samahani sana ndugu yangu, mimi ni binadamu, wewe pia ni binadamu. Shemeji, lengo langu au dhumuni langu la kuonana na wewe ni kitu kimoja. Mimi nilikuwa nimekuja kuomba msamaha kwenu. Mimi nilikuwa nataka kurudiana na dada yako. Dada yako nilikuwa nahitaji nimuoe ili tuweze kulea yule mtoto.
Bwana shemeji, nimekusikiliza, nimekuelewa. Lakini sasa najua mwenyewe kabisa, unajua kwamba mambo ambayo mmefanya kwa dada yangu, kwa sababu dada yangu amekuwa ni mtu wa kulia. Kwanza mimi mwenyewe yananiumiza. Pia dada yangu amemfanya amekosa amani kabisa. Yaani dada yangu amekuwa ni mtu wa kulia, ni yeye na kulia kila panapokucha. Lakini sasa hapo unaposema kwamba mrudiane, hayo ni mazungumzo yenu ninyi wawili. Kama yeye ataweza kuagree hilo swala vizuri,
Washemeji, duniani hapa binadamu tunaishi, hakuna binadamu ambaye alishawahi kuishi kwamba hajawahi kumkosea mtu mwingine. Na ndio maana hata nimerudi nyuma kwa kile kilichotokea, sihitaji tena kiendelee. Maana mtoto siku zote anahitajika kulelewa na watu wawili, ni baba na mama. Kwa hata mimi nimerudi nyuma kuja kuomba radhi kwenu kwa yale yaliyotokea. Kwa hata dhumuni langu la kurudi kwangu mimi, nahitaji tuwe pamoja ili tuweze kumlea mtoto wetu. Kwa lengo langu la kuja kwenu nyinyi au kurudi nyuma kuja kuyakumbuka yote yaliyotokea nyuma tuyaache, ni kwamba yule mtoto natakiwa sasa hivi tupate kumlea mimi na yeye dada yako.
Na usitoshe umri wake bado ni mdogo, anahitaji kupata malezi ya baba na mama.
Washemeji, nimejipanga kwa kipindi hiki chote ambacho sikuonekana huko, ila mfikishie huu ujumbe dada yako, ipo siku nakuja kumuona mwanangu.
Au bwana shemeji, mimi sija kusikia vizuri.
Washemeji, kwa kipindi hiki chote nilichokaa nimejipanga, nahitaji kuja kumuona mwanangu.
Nasikia bwana shemeji? Sasa hivi ngoja kwanza, kuna mambo naenda kuyafanya. Sema tutazungumza.
Ndio.
Asante sana.
Sasa.
Mdogo wangu, unajua Marashi anaumia sana juu ya hili. Unajua?
Ni kweli dada, huenda anaumia, lakini sina msaada na yeye, sina chochote cha kumsaidia. Ukiangalia haya yote yanayotokea, yeye ndo sababu. Na mimi ninavyomjua Marashi, laiti angekuwa amemwokota yule mtoto, angeshaenda kuripoti hata kwa mwenyekiti, lakini muda wote yuko na mtoto ndani, alafu ananiambia amemwokota. Kweli? Alafu unaniambia nimsamehe? Nawezaje kumsamehe mtu kama huyo?
Hapana mdogo wangu, usiseme hivyo. Kaeni chini myamalize.
Hili jambo ni gumu. Hamna mwanamke yeyote ambaye anaweza kuvumilia jambo kama hili. Yule ni mtoto mdogo. Kwanza yule mtoto mimi nawezaje kumsaidia mtoto wa design ile? Kwanza nikimwangalia nazidi tu kupatwa na hasira.
Na nikwambie tu dada, kama ataendelea kufosi nitaondoka hata mle ndani.
Lakini mdogo wangu shemeji, si ulimpenda mwenyewe na ukamleta kumtambulisha kwetu na kisha mkaoana. Kwani ulilazimishwa na mtu?
Ni kweli nilimpenda tena sana tu, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa jambo hili kwa kweli mimi siwezi. Isitoshe yule mtoto ni mdogo, anahitaji maziwa ya mama yake. Mimi naweza kumsaidia nini kama sio kuumia tu mimi kila wakati nikimtazama huyo mtoto? Dada, nakupenda sana dada yangu, tena sana tu, ila kwa hili utanisamehe kwa sababu siwezi kumsamehe Marashi na wala hatuwezi kuishi kama zamani tena.
Hapana mdogo wangu, mi najua wewe unaumia sana, lakini kumbuka kile ni kiumbe hakina hatia. Kile ni kiumbe hakina hatia, kinahitaji uangalizi. Asingeweza kuweza kumtupa na yeye.
Naona wewe na yeye ni kitu kimoja. Mi naona kilichonileta hapa hauwezi kunisaidia chochote, na hata sijui kwamba umenitia nini.
Kaka Marashi, huyu mtoto anaumwa sana.
Naam. Anauma?
Ushauri wangu nilikuwa naona dawa za hospitali ni sawa, ila ziwa la mama ni dawa zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ongea na mama yake, kama mna yani, kama kuna utofauti wowote ule ambao mmetofautiana naye muyamalize, ili mradi tu mtoto apate ziwa la mama yake.
Ndio. Ndio. Danasma, samahani kwa hiki nitakachokueleza. Ukweli mtoto mimi si wa kwangu.
Sio kwako kivipi?
Mtoto mimi nimokota.
Sawa, umemwokota. Vipi, ulitoa taarifa polisi?
Kikweli hapana, sikuwa kutoa taarifa polisi.
Hujatoa taarifa polisi?
Ndio.
Hivi wewe unajisikia unachokiongea eh? Yaani unaniletea mtoto ambao umemwokota, halafu hujatoa taarifa polisi, unaniletea mimi matatizo, si ndio?
Hapana.
Hivi kaka, una akili kweli wewe eh? Hivi wewe unaniletea mimi matatizo, mtoto umemwokota, badala uende ukatoe taarifa polisi, utoe taarifa polisi afu unaniletea mimi, ili mradi mimi uniingize kwenye matatizo, si ndio?
Sikusudia.
Hebu shika kwanza, mshike mwanao kwanza. Hivi wewe kaka ni chizi eh?
Hapana, sio mimi.
Sio, hapana, hapana, hapana nini? Yaani wewe unaniletea mimi matatizo afu unasema hapana. Pumbavu mkubwa wewe. Tena kuanzia leo sitaki uniletee mazoea tena. Mwanao kaa naye mwenyewe, usile ukaniletea mimi matatizo. Mshenzi wa tabia.
Moyo nauma, unauma, ukweli naumia, naumia, moyo nauma, unauma, ni kweli nanichoma. Majuto, majuto, ona najuta, yamenikuta mimi.
Oa mwanangu. Oa. Oa baba. Vipi mzee, mbona sikuelewi? Yaani siku hizi una mawazo kibao mshikaji. Shida nini kwani kaka?
Ah, kweli sijui nisemeje. Umeona mwanangu? Yaani niko hapa lakini akili yangu haipo hapa kabisa.
Kwa sababu gani?
Umeona mimi? Namwaza yule chizi muda wote. Yaani nishampenda, nishakufa mwenzi. Sielewi.
Kumbe mwanangu ninavyotembea na wewe siku zote, yaani natembea na chizi. Unajua kwa sababu gani? Yaani haiwezekani mtu ukutane naye siku moja afu isitoshe dem chizi afu umempenda.
Umeona yule demu? Kwanza ukimwangalia, kwanza Mungu kwanza kamjalia cha kwanza. Kampa kila kitu, kampa sura, kampa mambo yetu yale. So uelewe, yaani kamjalia kwa kila kitu.
Wewe kaka una jini maaba. Nilichogundua una jini maaba.
Majini mahaba tena mwanangu.
Jini haiwezekani demu umpende demu chizi, demu ukutane naye siku moja umpende.
Yaani
Kwa nini? Hivi inaingia akilini, yani inaingia akilini demu ukutane siku moja chizi umpende. Utakuja kujiingiza kwenye matatizo ambayo hayakuhusu.
babu, mwanangu nilikuwa najua kabisa mwanangu, yani mwanangu sana, au utanisaidia kwa kile, najua kuna akili, kumbe ndo wale wale. Yaani bora hata ya ule unaosema chizi. Yaani yule kidogo ukimwangalia unasema kuna afadhali.
Jomba, yani wewe mimi ninavyohisi wewe una jini maaba wewe.
Majini mahaba tena.
Simama.
Vipi vipi?
Nilikuwa nakutafuta.
Ah, niambie sasa.
Kuna kitu nataka unitengenezee.
Nini hicho?
Nataka unitengenezee manati fulani hivi. Yaani nikiyavuta hivi, nikiyavuta yawe yanavutika.
Hii? Sasa manati ya nini mwanamke?
Ninapaka nyumbani kwangu ni msumbufu, ananisumbua kichwa changu. Yaani kila nikikaa namfikiria yeye tu. Kwa hiyo nataka nimtibu. Leta manati marefu. Yaani nikivuta hivi, yaani nikivuta, yaani hata akae umbali ule nampata.
Sema fresh, mimi nakutengenezea manati. Ukienda kupiga watu huko, ukifungwa ufungwe peke yako.
Hizo sio shida zangu, wewe sema unanitengenezea manati kwa shilingi ngapi?
Nigeia hapo 3.
Ila ndogo kama hiyo, hakikisha tu hayo manati yanapatikana haraka iwezekanavyo, maana yule paka nisipomtibu ataniumiza kichwa. Na hayo manati, kile kidole cha mbele kile cha kukalia nini jiwe, yani kiwe kikubwa kubwa, yani nikiweka kijiwe, yani sio kijiwe kiduchu, yani jiwe jiwe haswa, yani inapiga kitu kimeenda.
Baridi wewe ushamaliza.
Ngaishika.
Sema poa, mimi nakutengenezea manati.
Poa, tutasomana.
Karibu. Haya. Kilichokuleta?
Asnati, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako. Nimetoka hospitali, nimetoka kununua mtoto dawa,
Kwa hiyo si ndio umpe anywe apone?
lakini nahitaji msaada wako kwa sababu wewe ni mwanamke. Umeona, huyu ni mtoto mdogo na isitoshe anaumwa sana. Toka siku zile nilipenda msaada wako ulionipa, kakuzoea pia ujue.
We kaka ni chizi kweli. Yaani mimi nikumbatie bomu ambalo sijui hata muda gani itanilipukia.
Kumbuka hiki ni kiumbe cha Mungu.
Kiumbe cha Mungu, hata hao maaskari pia ni viumbe wa Mungu.
Ndio.
Tena ukiingia kwenye 18 zao wanakuwa na roho za kishetani. Si unaelewa? Tena sikiliza. Sitaki unizoee. Tena unikome, umenisikia wewe? Ukome, kamtafute mtu wa kukusaidia huyo mtoto wako. Sawa? Nashangaa wanaume wenye vipara wanakuwaga na akili, lakini wewe ni bogus. Toka nyumbani kwangu. Toka nimekwambia. Toka! Pumbavu. Niletea mimi matatizo saa hizi. Mjinga nini?
Dada Eva, nimekutana na shemeji Vunja Bei, kaniambia kwamba anataka kuja kumuona mtoto. Isitoshe, dada Tasa alisema kwamba mtoto kampeleka kwa baba yake. Hapo katikati sijui kuna sintofahamu gani.
Kakwambia shemeji yako kwamba anakuja kumwangalia mtoto?
Ndio.
Wewe Talo, si utuambia mtoto umempeleka kwa baba yake? Au baba yake yupi mwingine? Au ana baba wawili? Au baba watatu? Ni baba yupi umempeleka huyo mtoto? Sasa na mwingine anakuja kudai tena.
Yaani hapo ndo sielewi kabisa, hadi kichwa kinawaka moto yani.
Jamani, ndugu zangu, naombeni tu mimi mnisamehe.
Zungumza bwana. Nyosha maelezo bwana.
Mimi mwanangu
Mwanao nini bwana, usijing'ate, nyosha maelezo.
nili Yesu wangu.